Yaani bila referee watoto Mudi walikuwa wanakufa usale kule. Kwa hiyo sasa tukija kwetu sisi huku tunajipongeza kwanza, wachezaji wamepambana. Kwanza niwapongeze wachezaji wote wa Yanga na niwapongeze KMC safari wamekuja vizuri. Alafu ligi ya msimu hii jamani, mpaka kidume kinakwenda kuchukua ubingwa, hicho ni kidume kweli kweli. Maana ligi ya safari hii jamani, lazima watu tukaze mapupu na bandama na tutakaza kweli. Kama unaona sasa hivi kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu mimi msimu uliopita ule mimi nilikuwa najiongozea ligi mimi tu mpaka kule kapo kwa najiuliza Tanzania kwani kuna timu moja tu Yanga peke yake jamani, mbona naongoza ligi peke yake? Lakini safari tumeona big za change msimu huu, tunaona wale Fountain Gate wanajiongozea ligi wao tu, mpaka anasema mbona hii ligi safari mbona kama haina raha jamani, bingwa wa nchi mbona yupo kule chini kule. Lakini sisi tunawaangalia wale tunawazuna, tunasema wale wamekaa kwenye siti ya dereva, muda si mrefu watakwenda kutoka. Kwa watu waache wale Fountain Gate wenyewe wakaekee kidogo kule, ila kipi mbiga kitakwenda kuwahusu muda si mrefu. Tumeona pale kwenye msimamo wa ligi tumemwona Fountain Gate Fountain Gate anaongoza ligi, alafu tunamwangalia shoga yake mdogo wake nani wale Singida nini Black Star, na wao unaona wako na nafasi ya pili.
Nimekata. Nilikata. Ah, hawezi kuweka huyo. Hawezi kuweka huyo. Waiwashe mwanangu. Bro.
Sasa mimi najua wale wameenda kukamata siti ya dereva, lakini kidume mimi najipanga, niko vizuri.
Oya, washa trusi, washa trusi. Bro. Oya kwa huku nyuma.
Moto ambao unakwenda jamaa tukuja kulaumiana. Alafu sasa watoto wa Mudi hawa waelewe, wajue kabisa nikija kucheza na Pamba Jiji naingia mafichoni kwanza. Alafu mtoto wa Mudi sana tucheke sana sema tumekata ringi. Asije akaonekana kwenye msimamo wa ligi na kuja kumkunyuga tano pale Benjamin Mkapa, kaonekana kibonde ujue. Kwa sababu KMC amepigwa goli 5, amepigwa goli 1, wale nani Kengodi wamepigwa goli 1, wale nani wa haya wale nani wale Kagera wamepigwa goli 2. Kwa hiyo hawa wanaonekana wako bora. Unajua ukidufuliwa na Yanga goli 2 au 1, wewe unaonekana uko bora. Sasa mtoto wa Mudi asije akajizima data, mwambieni tarehe 19 sio mbali. Wenzako wamepigwa 2 2 1 1, unashangaa yeye pam mikononi mwangu pam nimemlamba 5. Mwisho wa siku KMC ataanza kumcheka mtoto wa Mudi. Ataonekana mtoto wa Mudi kumbe ndo kibonde, kwa sababu hawa atakuwa anajipongeza kwa kuzuia yale mafuriko El Nino yale migoli mitano mitano. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi pam 5 ataonekana yeye ndo kibonde. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, huu ni mtori, minyama minyama bado iko chini. Maadam tunachukua pointi 3 muhimu, tunasema tunajiwinda na mechi ijayo. Hayo mambo mengine tunawachia watoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi anashindwa hata kutafakari yeye mwenyewe kule kilichomkuta leo Dodoma kule, kapelekwa na pila nani na pila nani na nani wagogo wale. Mwisho wa siku piem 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 kijora kashona kabebwa na refari kule. Kwa hiyo sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tunarudi nyumbani, tunajiwinda na mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Pamba Jiji. Baada ya hapo tunaipisha timu ya taifa kipindi hicho sisi tutaingia msituni, tukija kuchomoka tuna sonzo, panga, lungu, toto la Mudi hili hapa nitakavyo ligaragaza ninapopiga kelele ile. Nitalidunda, nitalidufua. Yaani hasira zote. Ujue mtego, ujue toto la Mudi, ujue mtego ujue. Maana nikisema nimpigie kifuru fumbi, mnyonya waandishi habari msimu uliopita. Watu nilikuwa nawatembeza kifuru fumbi hapa, mtoto wa Mudi akasema vibonde na wadunda. Mwisho wa siku nikaingia Benjamin nikamlamba na mwenyewe kifuru fumbi cha migoli 5 kule. Safari nimeanza na spidi ndogo ndogo 2 1 1 1, mtoto wa Mudi I'm coming na kuja kuishana Pamba Jiji 1. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi na hasira zangu, unajua sisi tupo kama askari bwana, mpaka sasa hivi unajua Gamondi kule anapata hasira, wachezaji anapata hasira, kwa nini goli moja moja tu? Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi kile kifuru fumbi cha kwenye mechi za kimataifa, sija kasangani kaenda nikamdondoshea yeye mnamo tarehe 19. Mwisho wa siku kocha akambudulia mbali yule. Kwa hiyo tuambie, niwashukuru sana wachezaji wamepambana, niwashukuru na KMC na wao wamejitahidi, ila nimemzuia KMC amenizuia nisimpige kifuru fumbi cha magoli, na pia mimi nimemzuia asichukue milioni 200 kwa sababu watoto wa Mudi waliwaahidi KMC kuwapa milioni 200. Kwa hiyo sasa zile milioni 200 KMC kazitapika. Na ndio maana KMC ukimwangalia anatoka kwa sio anatoka kwa majozi kwamba kadundu, anatoka milioni 200 tumezizuia. Unajua haya masuala ya kuahidi timu ambayo haiwezi kumiliki mikiki ya Yanga milioni 200, alafu mwisho wa siku timu yenyewe haina uwezo, watakuja wachezaji watakuja kuvunjika bure uwanjani. Kwa hiyo sisi kila atakaye kuja ameahidiwa, sisi tunambufua iwe goli moja, alafu mambo ya umbea tunawaachia watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi waendelee kuchonga, tarehe 19 sio mbali, lakini bingwa mimi lazima mimi niendelee kuwa bingwa, watake wasitake, mimi nitaendelea kuwa bingwa 2024 25. Yaani mtoto wa Mudi anajisumbua tu kununua mechi, kununua refa, kununua nani, lakini anajua kabisa bingwa ni Yanga. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Yanga tukutane kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji hapa hapa, anakuja kumdondoshea 2 ama 1, alafu tunajikutana na watoto wa Mudi mnamo tarehe 19.
Uto amuogopi magoli, wana magoli takriban magoli 10 katika michezo yao mitatu.
Mtoto wa Mudi. Kwani ndugu yangu maswali unaouliza jamani, mbona mepesa hata mtoto wangu alokopa majio kule anajibu? Kwani msimu uliopita Mimi nilikuwa na pointi ngapi? Mtoto mmoja alikuwa na pointi ngapi na magoli mangapi? Msimu uliopita mimi nilikuwa na pointi nyingi, magoli machache. Mtoto wa Mudi alikuwa na pointi chache, alikuwa na migoli mingi. Haya, mwisho wa siku nani kawa bingwa wa nchi? Mimi mwenye pointi nyingi. Kwa hiyo hii ligi waga inajitenga, inafikia kipindi ligi inajitenga. Kuna ligi ya pointi tatu muhimu, alafu kuna ligi ya migoli mingi. Sasa mwisho wa siku inakwenda kutamatika pyeng, nani bingwa mwenye pointi nyingi ambao ni Yanga. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi mpaka sasa hivi unaona wananunua vimechi mpaka wanawapa KMC hawa. Kwa hiyo wanaona jinsi gani kwamba ili kumzuia Yanga tununue mechi ili tushinde hata vigoli vya popote. Ulipoangalia ile mechi waliocheza na nani wale nani shoga zao wale Azam walipokutangazia na juisi kule nani kule nani Zanzibar kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata vigoli walikuwa wanapeana mtu na dada yake kule. Bwana chukua pointi tatu sogee sogee hapo. Lakini Azam akisema akanyage mpira, hata leo yenyewe unaona kule katoka kashona kijola. Hiyo mipango ya watoto wa Mudi dhidi ya Azam FC aka wafunga madishi. Azam akisema acheze mpira. Tunaona alivyomkaza safari mtoto wa Mudi mpaka kaenda kukamata nafasi ya tatu, anaenda kushiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho kule. Kwa hiyo kisa cha nini ameamua kumkomoa shoga yake. Sasa safari ameanza kutengeneza mipango. Sasa Azam asichokijua, safari timu kila timu sasa hivi imejua, hata vile vitimu vya mabonde kuinama sasa hivi viko vizuri. Kwa hiyo yeye mwambie na yake mzaza kupeana point na yule dada yake shoga yake yule. Mwisho wa siku ligi piem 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 inakwenda kuisha nafasi ya saba kule. Kwa hiyo anaanza kulicheka hilo limeshika mabonde kuinama, hilo linaanza kucheka kule. Kwa hiyo tuambie hao Azam FC aka na mwenzake yule mtoto wa Mudi yule, waambieni waendelee kupeana point na dada yake yule, alafu twende tukakutane kwenye inakwenda kuisha tuone. Lakini ubingwa, yani mimi kama kidume tu sasa hivi tunaona mimi nanyimwa kumega zile tonge kubwa kubwa zile, lakini itafikia kipindi naanza kupiga zile mwishoni mwishoni utapiga zile tela. Kuna tonge moja linaitwa tela, nani anajua ile tonge tela lile? Mtu anakuwa amefinyia huko, kumbe kuna tonge lingine lipo. Mwisho siku pia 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 Yanga bingwa, alafu nakuja kujiuliza la huyu ndo alikuwa anashinda moja moja, mbona alikuwa anashinda migoli mingi amekosa ubingwa? Kwa hiyo tuambie ubingwa uko pale pale. Mimi kidume no cheleweshewa kupiga tonge kubwa kubwa, lakini itafikia kipindi nitapiga ile tonge linaitwa tela. Kwa hiyo niwashukuru wa mashabiki, muendelee kuja uwanjani hata kwenye mechi ya Pamba Jiji hapa hapa machinjioni.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Mechi wa leo Boka alikuwa atembee leo, tunamwona alikuwa ni bampa tu bampa na Tilanso.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mimi kama vigezo ni kwa timu iliyoshinda, Boka alikuwa anastahili. The rest Tilanso kwangu ni man of the match.
Okay.
Yeah.
Napata mashaka na hichi unachokiongea kwa sababu ya
Mezi ukakasi wowote. Kwa mtu alioangalia mpira tunajua uchezaji wa Tilanso.
mm.
Tunajua jinsi ambavyo amepambana uwanjani.
Mm.
Boka amecheza performance yake ile ambayo tumeizoea na ni quality player always. Sijakataa kwamba Boka sio mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri kwangu mimi ni Tilanso na nimetoa sababu.
Mm. Mm. Okay.
Tilanso kipindi cha pili amemweka Boka mfukoni, tuseme kweli.
Mm.
Boka ameanzisha mashambulizi, amepiga pasi nyingi za hatari kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Tilanso akaambia Mzanzibari, nimevuka maji, niko hapa, tutatembea wote na nitakuficha, na amefanya hivyo.
Mm.
Kwa mimi kila mtu ana uangaliaji wake wa mpira na kila mtu ana mawazo yake. Kwa mimi Tilanso ni man of the match, na wala sitaki kubishana na kila mtu anayeona yeye mchezo kwamba ni Boka. Man of the match kwangu ni Tilanso, amecheza kila matukio hatari kwa timu yake, ulikuwa unamuona Tilanso akihusika.
Okay.
Clear pass 8 za goli ameenda kuzikata yeye.
Mm.
Leo amecover nafasi za mabeki wake. Kwa nini kwangu asiwe man?